Anajua kwa sheria ya nchi na ya hii kaunti, kama mmegawa ardhi kama hii na wananchi wanakuja kuishi, lazima kubakie ardhi ya kuhudumia wananchi, ile tunaita public land. Ama tunatengeneza zile hospitali za watoto wetu, viwanja kama hii ya watoto wetu kuchezea. Lakini watu wengine, na mimi nataka niwaambie nikiwa hapa Gatong'ora, kwa vile hapa Gatong'ora ndio hii watu wamezidi. Mimi nataka niwaambie watu hii mchezo waache. Ule gavana ako kwa kiti ni gavana tofauti, sio wale walikuwa mbeleni. Lakini niwaambie mara hii mumeambulia patupu, kwa vile kama umechukua jamaa, rafiki yangu, anza kujipanga mapema, kwa vile hapa kwa huyu gavana wakati nipo, ujue lazima tutapelekana hivi na wewe moja kwa moja, na nitakuweka kwa mkono. Hizo ikwishe, wachaneni na ardhi ya raia jameni. Ukitaka ardhi enda nunua yako, ama namna gani jameni? Na ile uko nayo tosheka.
Hapa Ruiru constituency tuko na idadi kubwa sana ya watu, na ukiangalia katika constituency zile zote tuko nazo 290, Ruiru iko na ile idadi kubwa sana ya watu, na kwa hivyo mimi ningetoa wito tuweze kupewa constituency zingine mbili, tuwe na Githurai, tuwe na Ruiru, na pia hapa Ruiru East tupewe. Hiyo itafanya sisi tupewe pesa mingi ya CDF na pia tuwe na wawakilishi ward wengi ili tuweze kufikia wananchi wengi sana. Nimetoa wito Governor Wamatangi apewe nafasi afanye kazi yake. Governor Wamatangi ako kwa uongozi mwaka moja peke yake. Tuache siasa mingi, sababu huwezi judge mtu na mwaka moja. Kama mtu ako na kazi yake pale National Parliament afanye. Kama ni mbunge katika hii Kiambu County ufanye kazi yako ya ubunge. Mimi nikiwa mwakilishi wodi nifanye kazi yangu ya kuwakilisha wodi yangu ya Gatong'ora.
Watoto wetu tutawatoa kwa hii kuzaa wakiwa primary, ati watoto wote tuweze kuwaweka na nia ya kukua, they are not there kutumika ama kujitumia wao wenyewe ili watu wengine wafaidike kupitia wao. Nimewaandikisha Polytechnic, Kwihota Polytechnic, wafanye hii courses ndogo ndogo kama nywele, wafanye makucha, wafanye courses zingine za kuunda cabros, ndio wakiweza kujimudu kwa kimaisha, wanaweza hata gonga gonga milango na wapate kazi. Wengine wanaweza hata weka biashara zao na hiyo pesa kidogo kidogo kama salon na kazi ingine ndogo ndogo.